Jijini Dar es Salaam, jumla ya warembo 18 wa Miss Kinondoni wameingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na shindano la Miss Kinondoni ambalo linatarajiwa kufanyika hapo mwezi ujao wa Novemba 3 mwaka huu. Na wakizungumza na warembo hao wakati wa ufunguzi wa kambi hiyo, waratibu wa shindano hilo wamesema wana imani kambi hiyo itatoa mrembo bora ambaye anaweza kushinda katika shindano la ngazi ya taifa msimu ujao. Kwa upande wake, msanii nguli wa filamu hapa nchini ambaye pia ni mratibu mwenza wa Miss Kinondoni, Mohsin Awadh Dr. Cheni, amesema kuwa wamejiandaa vizuri ili kupata Miss Kinondoni atakayewakilisha katika mashindano makubwa ya Miss Tanzania.
Warembo hawa kwanza ni kufahamiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wametoka vitongoji vitatu tofauti, Sinza, Ubungo na Indian Ocean. Na pia ni kufahamu taratibu na sheria za mashindano yetu ya urembo. Na mwisho ni kujua tarehe rasmi ya shindano letu la Miss Kinondoni linalotarajiwa kufanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu. Warembo wetu wako 18 na hawa ni baadhi ya wasichana waliokuja leo.
Kweli mashindano ya safari hii yatakuwa makali zaidi kwa sababu tumepata warembo wazuri, yani warembo kweli, na Kinondoni huwa haishindwi. Nafikiri watazamaji wengi wanafahamu kwamba Kinondoni huwa haishindwi. Mara nyingi sisi ndio tumekuwa sababu ya kuwatoa Miss Tanzania, na tuna imani kabisa Miss Tanzania tena mwaka huu anatoka tena Kinondoni.
Na warembo nitakavyokuwa nimewafundisha, ninachosema nawakaribisheni sana mje muone kazi yangu, na tutakuwa tumejiandaa vizuri.
Mimi kwenye mrembo anatakiwa acheze ili mradi aonekane anajua kucheza, basi mimi ndio mwalimu wake.
Namna vijana wapenda soka wilayani Tarime mkoani Mara wame